Mbili, tatu. Let's go my friend.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji, tupo hapa maeneo fulani hivi ya kujidai na mdada mrembo kabisa ambaye ni mwigizaji mkubwa hapa Tanzania. Tutakwenda kuyasikia mengi kutoka kwake ambayo yametrendi sana mtandaoni ya Bwana Batazari ambaye ni mwamba kweli kweli, amekichafua huko duniani. Lakini huyu hapa ambaye jina lake anafahamika kwa Jivan anamfahamu vyema huyu Batazari. Atakwenda kutuambia nini? Nikwambie, kaa karibu nasi usikie mengi ambayo yatakayotoka kwake na ujifunze mengi kwa nini Batazari amekuwa maarufu sana sasa hivi ndani ya muda mfupi. Dada, mambo?
Poa, habari?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante.
Nini siri ya kupendeza hiyo?
Ah, siri ya kupendeza ni kujituma. Yeah.
Kujituma.
Eh, kujituma.
Ni wewe peke yako au kuna mtu yuko nyuma yako?
Kwanza nicheke. Mambo ya mtu ya nyuma mimi sinaga hizo time.
Wewe.
Mi masaa yote nawaza hela. Nafanya kazi kwa bidii usiku na mchana kuwaza pesa. Nifanikiwe vipi? Sitaki kumtegemea mtu ili aje kunitesa baadaye. Mm.
Are you serious? Kwa hiyo unachozungumza kwamba wewe uko peke yako, kupendeza kwako ni wewe mwenyewe.
Yeah.
So, pengine watu wanatamani wajue jina lako, labda mimi nimetaja vibaya. Hebu jitambulishe jina lako afu tuendelee na mambo mengine.
Mimi naitwa Official Jivan. Mitandao yangu yote ya Instagram, TikTok, Facebook natumia Official Jivan. Mimi ni actress. Yeah.
Kabla tuenda mbali, nataka tufahamu kwanza hiyo nywele yako kwanza umeigharamikia kwa kiasi gani? Maana zimependeza sana.
Ah, hii nywele nimetumia 50K.
50K.
Pesa ndogo tu.
50K dola au?
Hii pesa Tanzania 50K, pesa ndogo.
We.
Mm.
Da, Bwana Jivan, kubwa zaidi ambalo tumefanya tukufuate mpaka hapa ulipojificha hapa maeneo mazuri kweli pana upepo mororo, ni kufahamu kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa hivi. Kwanza unaelewa, unafahamu kwamba kuna mtu mmoja sasa hivi amepewa jina la Mwamba. Umemsikia huyo mtu?
Nimemsikia.
Batazari.
Unacheka kama ni mazuri. Ila mwamba apewe pongezi yake. Hivi unajua mwamba, unajua apewe pongezi?
Apewe pongezi.
Hivi kuna mwanaume hapa Tanzania anaweza kumkutia huyo mwamba? Kuna mwanaume hapa Tanzania anaweza kukuta, sorry.
Au wapo labda hawafahamiki.
Hakuna mwanaume hapa Tanzania wa chipsi mayai, tena Dar es Salaam wa chipsi mayai wakamkutia mwamba huyo. Hakuna. Amna.
Nataka nijue kitu kimoja Jivan. Nini hasa ambacho kimefanyika? Ameweza kutumia ushawishi gani mpaka anaweza kuwa na wanawake 400?
Ah, kwanza jamaa ana fedha cha kwanza. Afu pili jamaa ni mtu ambaye yuko kwenye serikali, ana ushawishi. Afu unajua sisi wanawake hatuna akili.
Unasema?
Sisi wanawake hatuna akili. Wanawake sisi tuna tabia moja. Mwanamke anakuwa ana yani sijui nitolee Kiswahili gani nieleweke.
Tamaa au kitu gani?
Sisi wanawake sio tamaa. Ila sisi wanawake ni kama akili zetu ni hii moja. Yaani unakuta mwanamke anaona kabisa hapa hapafai. Ama unaona hapa kabisa labda mtu anakufanyia kitu chochote cha kiajabu. Lakini yeye hapo hapo ndo anafanyaje? Anaenda. Hatoki. Hapo hapo ndo anaenda. Anaona kabisa labda mwenzangu alitoka hapa, lakini anaenda kufuata hapo hapo. Hapo hapo anarudi, anaenda kurudia makosa hayo mwenzie alifanya.
Kwani unadhani kwamba hawa wanawake walikuwa wanatambuana kwamba huyu anatembea na huyu na mimi naenda kutembea naye?
Kiukweli unajua ukiwa umekutana na mtu first time umekutana na mtu unakuwa haumjui. Kwa jinsi unavyokuwa humjui anakushawishi, na sisi akili yetu ilivyo ndogo. Ukidanganywa tu kidogo, kwa sababu mwanamke ukimwambia ukweli hapo umempoteza. Mwanamke ukimdanganya hapo ndo unampata. Kwa vile anavodanganywa yeye anaona kweli hapa nimepata. Unapata mtu labda ni mke wa mtu, anapata kila kitu anachopewa na mume wake, lakini yeye tamaa zake tu za mwili, anataka kubadilisha ladha. Wanasema siku hizi hatuwezi kula nyama moja, hatuwezi kila siku kula wali maharage, lazima tubadilishe wali mishikaki.
Cha ajabu ambacho kinashangaza ni kwamba yule pale Ametembea na watu ambao ni ndugu zake, lakini ameweza kutembea na watu wa viongozi, wale ambao wa ngazi ya juu. Hivyo unadhani hii pia inaweza kusababisha kwamba mtu aseme naenda kubadilisha ladha kwa yule pale, kweli hiyo inakuja?
Kwa sababu kwanza anapokutana na hawa wanawake, wanakuwa wanawake hawajuani na hawajui tabia ya huyo mtu. Unaona mwanamke anadanganyika na kitu kidogo sana. Kwa hiyo mwanamke unakuta first time amekutana na mtu amedanganyika, ameingia box, anasema yeye mume ndo huyu, boyfriend si ndo huyu, alaba mchepuko si ndo huyu, kapata. Kumbe hajui huko nyuma kuna msururu.
Hivyo nataka kuniambia kitu kimoja hivi. Unadhani ni nini hapa ambacho yeye kakitumia? Ni pesa au ni ngazi aliyokuwa nayo kwamba ndio ilikuwa na washawishi wao waweze kuvutiwa kwake na kupenda kutembea nao kabisa?
Yule jamaa sio pesa na wala sio ngazi, kwa sababu watu waliotoka nao ni tuseme kama alitoka na huyu mdogo wake na president, akatoka na wake za mawaziri, sio waume zao na vyeo, akatoka na mke wa pasta, wao wana vyeo. Lakini unajiuliza wale wanawake walikosa nini kwa waume zao mpaka wakakuja kwa huyu mtu? Nini walikosa? Hapo kuna question mark. Nini walikikosa mpaka wanakuja hapo?
Unadhani hii ni kiki au ni kweli jambo limefanyika kweli? Kwa sababu baadhi ya watu wanasema kwamba huenda ikawa ni kiki tu, sio kweli, haiwezekani kutembea na watu wakubwa kama hao afu mtu mmoja.
Haiwezi kuwa kiki. Kwa sababu huyo baba kuna vitu alivyokuwa anafanya kwa kuwadanganya hao wanawake, lakini sio kiki. Huyo baba, nikikwambia huyo baba ni mwamba, ni mwamba kweli. So alikuwa anateka wake za watu kupitia umwamba wake.
Kwamba anatumia dawa au kitu gani?
Nikisema umwamba namaanisha wewe hujui mwamba?
Kwamba ana uwezo wa kukamia.
Hata na hivi vya ndunje vya dai hivi havina umwamba gani hao wala chips urojo hao? Kwa nini? Hawa kazi gani? Yule jamaa ni mwamba, ndio maana alikuwa anawateka wake za watu mpaka anafika stage za kusema ni rekodi. Hivi unajua mwanamke, ngoja niweke simu. Hivi unajua mwanamke
Fika wapi?
akishakuwa akifikishwa mahali pake pale, akili inakuwa sio akili yake.
Anabadilika kabisa.
Yaani unakuta hata mtu anamwambia baby tu rekodi, anamwambia hamna shida, no problem, rekodi baba. Yule jamaa ni mwamba, nikikwambia ni mwamba ni mwamba. Ndio maana na hajateka wake za watu kwa kutumia pesa, hajateka sijui watu wao wake za mapasta manini kwa pesa, hapana. Kwa sababu hao wote waliotoka nao wamerekodi nao ni watu ambao wana uwezo, watu wakubwa. Kwa hiyo hapo yeye amewateka kwa kitu hiki kimoja, umwamba.
Moja cha mwamba.
Yes. Mi huyu jamaa aweke sanamu yake unajua wapi? Pale airport.
Yaani awekewe sanamu.
Awekewe sanamu yake pale airport. Kila mtalii anaingia hapa Bongo anatua
Airport ya Tanzania peke yake au airport zote?
airport ya Tanzania, anatua hapa Bongo, Julius Nyerere International Airport anatua, anaona sanamu la mwamba.
Kwamba mwamba amewahi kuwepo mwamba kama huyu.
Wanawake 400 sio mchezo.
Tafadhali.
Wewe unaweza? Wewe unaweza?
Naweza nikajaribu labda nikafikisha 100 labda.
Awe hata babu wote ukiwa umebalea wanawake 100 kidogo, labda 200.
Mimi hapa eh? Unanionaje?
Kama mstaarabu sana.
Nataka uniambie kitu kimoja. Wanawake nini hasa ambacho kinawashawishi mpaka kuachana labda yule aliyekuwa naye na kuweza kuvutiwa kwenda kwa mwanaume mwingine? Nini ambacho kinakuwa kinawashawishi, kinawavuta na mpaka anafika hatua ya kuweza kwenda kwa mwanaume mwingine?
Unaweza kukaa na mtu uko kwenye mahusiano ama uko kwenye ndoa, huyo mtu akawa anakupa kila kitu, aidha pesa, anakujali kwa kila kitu, unaona, lakini kuna kitu anakuwa hakuridhishi. Unajua sisi wanawake hatunaga shukurani na hatutosheki. Ndivyo tulivyo wanawake sisi.
Amtushiki katika upande gani, wa kimapenzi au wa kifedha?
Wanawake sisi tulivyo, unaweza ukawa upo vizuri kwenye fedha, ukawa haupo vizuri kwenye umwamba.
Yaani mwamba.
Na hivyo ukiwa hauko vizuri kwenye umwamba, Mwisho wa siku tunatoka na vipenteni.
Ndio ile unakuta mwanamke anatembea na boy house boy.
House boy. Yes. Lakini unakuta mwanamke wewe unaweza ukaa uwe ni mwamba, lakini kuna kitu hujamridhisha mwanamke, hujamridhisha fedha. Na huyo mwanamke hawezi kutulia, lazima ataenda kutafuta wenye fedha. Ndio hivyo, yani sisi wanawake hatunaga shukurani, hatunaga jema, yani hatuelewi tunataka nini sisi wanawake. Yani sijui kwa nini tukoje, yani akili zetu zimefanana kama majinga tu, inabidi tudumbukizwe tu wote baharini, tutupwe huko.
Kwa sababu ya huyu ndo kazua yote hayo bwana Batazari.
Ndio yeye amezua yote, lakini na kwa sisi tukisema tu wanaume waongee, tunasemaga wanaume wanatuonea. Lakini kiukweli sisi wanaume hatuonei. Ila sisi wanawake tuna majanga yetu. Sisi wanawake tuna vituko vyetu. Yaani kwambia sisi wanawake tuna vituko, yaani kama akili zetu ni moja, ndio maana hata Mungu alisemaga ishini na wanawake kwa akili. Maana sisi ni viumbe dhaifu, tunadanganyika kwa kitu kidogo tu. Hichi kidogo ndo tulivyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba mwanamke tatizo lake kubwa sana ambalo unaweza likamfanya yeye ahame pale alipo na kwenda sehemu nyingine ni kuhusiana na mambo ya mwamba, yani apate penzi zuri.
Unaweza ukawa mwamba na akatoka. Unaweza ukawa sio mwamba, una fedha na akatoka pia. Kwa hatueleweki.
Wanawake amweleweki.
Hatueleweki. Kama unaona kondoo? Kondoo vile zikiwa barabarani umewapurukusha tu kidogo, vinavyofatanaga, vinafatana wote. Huyu ameenda hivyo, wanafatana wote huko. Ndo wanawake hivyo walivyo. Yaani sisi hatuelewi tunataka nini.
Sasa nataka uweke sawa ili kwamba wale ambao wanaishi na wanaume zao ni wana kazi za maofisini, huenda ule ubize wa kazi zao ndio unaweza kusababisha wanawake zao watoke na wanaume wengine.
Na katika watu wanaongoza, sio Afrika, duniani, wanaongoza kwa upuuzi na kwa vitu, yani tuseme kwa dhambi, ni watu waliokuwa kwenye ndani ya ndoa. Wanawake waliokuwa ndani ya ndoa ndio wanaongoza kwa uchafu. Unaona kama mwanamke ambaye hayupo ndani ya ndoa, hajaolewa, yule unakuta unajua yeye anavyohangaika, yupo na huyu, yupo na huyu, anakuwa anatafuta mume wa maisha yake. Unaona? Anatafuta mume wa maisha yake. Kwa hiyo akiwa na mmoja anasema huyu si haeleweki. Unaona? Kwa hiyo anaamua kuwa yupo na huyu, yupo na huyu, anatafuta mume wa kumuoa, mtu wa maisha yake. Ndio maana unaambia mwanamke aliolewa ni malaya. Lakini mwanamke ambaye hajaolewa sio malaya.
Sio mara. Kwa nini?
Kwa sababu gani? Huyu hajaolewa anatafuta mume wa maisha yake. Kama anatafuta mume wa maisha, anaweza kawa na wewe, wewe hauko serious na yeye, wewe unapita, unamla unapita. Na ndio maana unakuta yupo na wanaume labda tuseme tano. Katika watano, ambaye hajaolewa.
Huyu ambaye hajaolewa.
Katika watano anasema hapa kuna mmoja wa maisha yangu, mume wangu. Ndio maana kwa mwanamke ambaye hajaolewa sio malaya. Ila mwanamke aliolewa ni malaya kwa sababu yashapata mume wa maisha yake. Kwa nini anatoka ndani ya ndoa yake? Kama sio malaya, ni nini?
Unadhani mwanamke anaweza kaamua mwenyewe kutoka nje bila kushawishiwa au ni mpaka ashawishiwe na mwanaume?
Umalaya tu. Umalaya tu unawashawishi. Wewe umeolewa, unafuatafuata nje nini? Unafuata upuuzi gani nje?
Kati ya mwanamke na mwanaume naye anamwanza mwenzake kumfuata.
Mwanaume, unajua mwanaume anavyokufuata, anakuja kwa njia ya kukutega. Sio kwamba eti anakufuata anakupenda. Anakufuata tu, anajua kabisa huyu maybe either siwezi kumfuata mwanamke from nowhere nikakuta hana boyfriend. Lazima ana boyfriend ama yupo kwenye ndoa yake. Unasikia? Kwa jinsi anavyokuja wewe anakutega tu. Hebu utaingia kwenye line 18 zake. Ndio wewe mwisho wa siku tamaa zako, wewe ni mke wa mtu muolewa, unaingia kwenye tamaa zako za kimwili, ulafi. Lakini wewe kama hujaolewa, Wewe unasema ngoja nimwangalie huyu, labda anaweza kuwa mume sahihi, mume wa maisha yangu. Ushaolewa.
Kwa hiyo mwanamke ambaye hajaolewa hata akikutana na wanaume watano kwake sio malaya.
Tano kidogo, hata kutana na wanaume 50. Sio malaya.
Acha bwana. Ndio ya kwanza kusikia kwako lakini.
Sio malaya. Mwanamke ambaye hajaolewa hata awe na wanaume 50 sio malaya. Kwa sababu yeye anatafuta mume wa maisha yake. Lakini we mwanamke umeolewa, upo ndani ya ndoa yako, nje unafuata nini? Kwa wanaume unafuata nini kama sio malaya? Si utulize hicho ki nini? Ki nini?
Kinini?
Tuliza hicho kiandazi chako. Mume wako akutosheleze. Kama akutoshelezi, uliolewa naye wa nini? Wa kazi gani? Yaani mimi mwanamke nikisikia mwanamke ameolewa, yupo ndani ya ndoa alafu anafanya upuuzi kama huu, huwa nakasirika sana.
Hivi ni wewe umeolewa?
Ebu sikia, hiyo mambo ya kuolewa mimi usiniulize.
Mambo bado. Sasa sikia nikwambie, kila mmoja na weakness yake bwana, au sio?
Wewe usiniulize mambo ya kuolewa.
Kila mmoja na udhaifu wake. Nataka nijue wewe kwa upande wako udhaifu wako wapi, uko wapi yani ambapo unaona kwa sababu kwa style hii unapotea kabisa yani, au ndio ule umwamba? Hebu niambie.
Mimi si niliolewa. Niliolewa na mume wangu, ndio mume wangu akaniletea mambo ya shetani wa Yanga, Baba Rabiat, akaniletea mambo za kinini inaitwa mambo ya kishenzi kishenzi, tukaachana. After kuachana, mimi ndo nimebaki zangu mpaka sasa hivi nipo zangu single. Kila siku nalia penzi kuhusu